Na mtuwie radhi mtazamaji, tutakuwa tunarejelea taarifa hiyo baadaye. Tukisonga mbele, huku wanafunzi wakijitayarisha kurejea shuleni kuanzia Jumatatu, serikali inajipata katika hali mbaya. Shule nyingi kwa sasa zinatumika kama makao kwa familia zilizohamishwa na mafuriko na shule zingine zimesombwa na mafuriko. Brian Mushiri anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Kuanzia kesho, wanafunzi wa shule za msingi na za upili wataanza kurejea shule kwa mhula wa pili. Mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kote nchini imekuwa na athari kubwa na kuna wasiwasi wa jinsi masomo yataendelea kwa mhula huu wa pili. Katika eneo bunge la Budalangi katika shule ya upili ya St Mary's na Mabusi, hali ni kama hii. Madarasa yamesombwa na maji, madawati haya ama darasa hili haliwezi kutumika. Jikoni wanapopikiwa wanafunzi hali ni tete. Wanafunzi wanatarajiwa kufika shuleni Jumatatu, lakini uongozi wa shule hiyo unasema kwamba huenda hilo likawa ni mtihani. Zaidi ya wanafunzi 600 wa shule ya msingi ya Skinga katika kaunti ndogo ya Nambale watalazimika kusomea katika madarasa manne ya shule hiyo ambayo yako salama kwa sasa.
Kulikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata.
Na ndiposa tunaangalia sasa hivi shule imeharibika madarasa vile nimesema, na tunaomba msaada.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hii leo alikuwa katika eneo bunge la Mathare hapa jijini Nairobi kutoa msaada kwa familia zilizolazimika kuhama kutokana na mafuriko katika eneo hilo. Naye mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a anaiomba serikali kubadilisha tarehe za kufunguliwa kwa shule.
Yana wale wote ambaye wako kwa mashule, tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine, ndio shule zetu ziweze kufunguliwa.
Mvua ikiendelea hivyo Monday na Tuesday, watoto waongezewe wiki ingine moja.
Brian Mushiri, NTV.
Kwingineko, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewataka